Hassan, and I'm the head teacher of Kitsoeni School. I joined Kitsoeni about 1 year ago. When I first joined this place, my first observation was that children had hard time because the few latrines that were there collapsed because of the loose soil. The school has a population of about 450 learners, but we only had 4 latrines, and they were all in dilapidated condition, very deplorable condition. So my first move was to actually come up with something, what you've done right now, so that we alleviate this problem. In fact, I consulted first. Then this idea of building the lavatory came up. So we began this project. What we had in the RMI account was very little, but we just decided to start hoping that people are going to chip in. So we built the laboratory to the window level, and what was there was actually consumed, and we had nothing more left for the construction. So during one of the parents' meeting, I actually asked the parents to chip in and help me or help the school construct the facility. Those who are there were actually ready, they were ready to help, but because of the challenges that we have, financial challenges, nobody responded. But after 1 hour or so, a girl came to me. I came to learn that that girl is known as Asma. This girl got the information. She then went home, communicated the father, and the father communicated to me later on through the phone, and he promised that he's going to chip in and help us construct the facility. And I'm happy he chipped in and did a wonderful job. That's why we have that facility there. He completed the building, painted it, and did all that is necessary to make that facility functional. So we are grateful to Mr. Matsuma. The laboratory is divided into two sections, one section for the girls and one section for the boys. Each section has 6 units. 5 meant for the stepping latrine, and one is for actually one is the bathroom. So 6, 6. One bathroom, 5 toilets. One bathroom on the other side and 5 toilets.
My name is Madam Nancy Mapenzi Mkala. I'm teaching grade 7, 8, and 9. That is the junior school of Kitsoeni Comprehensive School. The day I joined this school, that was back in 2002, we had some latrines. The latrines were in bad condition in a such a way that it was dangerous to the students because they were almost collapsing, most of the girl students. And those toilets were very few. I think there were 4. So sometimes you could go in class, maybe some students have gone for break, but when you come back in class, like a half of the students were still in the toilets because they were queuing, waiting for each other. But we thank God for the toilets that were built by the Matsuma project. For now, our girls are happy because during their menstrual cycle, they can even go and shower there. They can change their sanitary towels, unlike the other days whereby when such a situation rises, we were supposed to send the student back home so that she can go and change a sanitary towel and do what is necessary.
Kwa majina naitwa Florence Chari Mwangome, BOM member wa Kitsoeni. Hapa tunashukuru wazazi kwa vile Matsuma ametuletea vyoo. Hapo mwanzo tulikuwa tuko na wasiwasi hata shule ingefungwa, lakini tunashukuru kwa sababu alipotusaidia kuleta vyoo kama 5 kwa wasichana, 5 kwa wavulana na showers. Tunapata shukurani sana, wazazi wote tumempatia shukurani na tunaona tunaendelea vizuri na watoto wetu watasoma vizuri, wataendelea vizuri na mambo yao.
Kenia Kinder in Hoffheim, Germany, 2025.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa.
Here is the boys for pee, and here is the first toilet for boys, second, third, fourth, and fifth, and here is shower.
Kutoka shule ya Kitsoeni wako tayari kwa karieni shairi kwa heshima ya Bekiti lenye mada twashukuru. Tabaralini. Furaha yenye ulimbo, unga wako ukande, kuwashukuru si mambo, mili yenu isipinde. Twashukuru kwa jambo, baada ya raha punde, kikombe au kikombo, tunaicheza sikinde. Kifoli ni mbo mbo, twashukuru jamtende, twajitoa bila fimbo, kuwapaka za upinde. Mwanzo watu wa Kiambo na wageni msiende, kikombe au kikombo, tunaicheza sikinde. Kamati kuu ni tumbo, za elimu tuzipende, Muhamadi kama timbo, afaa kikerengende. Bekiti naye ni tombo, la maziwa peremende. Kikombe au kikombo, tunaicheza. Milango 10 ya chombo, mali watondikwa bonde, alejenga pabombo, wangotolo mlimwende. Bafu mbili kwa kitambo, kaongeza turani. Kikombe au kikombo, tunaicheza sikini. Kwa majina ya msimbo, yawe kwake ni kitendo, nikatana soma somo, lojaliwa tumpane. Ni mpwamu mwenye sambo, atuvusha tuenende. Kikombe au kikombo, tunaicheza sikini. Mlewa ni kitembo, ni siraji tumlinde. Sibiko likiwa kombo, msalani tusikwende. Sasa imefika kiwango, kwa jirani tusikwende. Kikombe au kikombo, tunaicheza sikini. Shabash. Ache. Ela muhaha. Muhaha.
Wenda vidzo, wenda vidzo kamare, kutengera cho, wenda vidzo kamare, wenda vidzo, wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo, wenda vidzo kamare, kutengera cho, wenda vidzo kamare, wenda vidzo, wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo, wenda vidzo kamare, kutengera cho, wenda vidzo kamare, wenda vidzo, wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo, wenda vidzo kamare, kutengera cho, wenda vidzo kamare, wenda vidzo, wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo, wenda vidzo, emwana wangu tolo, wenda vidzo kamare, wenda vidzo, wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo, wenda vidzo kamare, kutengera cho, wenda vidzo kamare, wenda vidzo, wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo, wenda vidzo,
wenda vidzo kamare.
Kitu wangu tolo,
wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo,
wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo, wenda vidzo, kuna musiku iye, wenda vidzo kamare, wenda vidzo, wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo, wenda vidzo kamare, kutengera cho, wenda vidzo kamare, wenda vidzo, wenda vidzo kamare.
Mwana wangu tolo, Wenda vidzo,
wenda vidzo kamare. wenda vidzo kamare.
Kitu wangu tolo,
wenda vidzo kamare.
Wenda vidzo,
wenda vidzo kamare.
Mwana wangu tolo,
wenda vidzo
Benchi chocho.
Waenda choo be unakulika.
Uricho uzengera bwe mlafya mfano.
Waenda.
Uricho uzengera bewe kudzaokola.
Waenda choo be unakulika.
Uricho uzengera bewe lafya mfano.
Waenda choo be unakulika. Choo be unakulika.
Wendato, kumbukira wendato uwe be wangu tulu. Uricho uzengera benchi chocho. Wendato uwe be unakulika.
Waenda choo, waenda choo be unakulika.
Okola.
Waenda choo be unakulika.
Okay. Okay, our guest of honor, Mr. Matsuma, your friends that you have accompanied you to Kitsoeni, wanakamati, the BOM members, the teachers, and the learners. Good morning. Today we are very happy to receive our guests, guests who are very important in our life. This is what I want to say. I've been here for quite some time now, almost 1 year, but I've never seen children excited as the day when these facilities were opened. Everybody was very happy. And because of that, Mr. Matsuma, we are very much grateful. Tunasema asante sana. Are you also happy?
Yes.
Are you happy that you're using this facility?
Yes.
So, Mr. Matsuma, you have done something very good. You and your colleagues, you have done something that only God can pay you. These children are now comfortable, and I'm sure they are going to improve in as far as hygiene is concerned. We don't have this kind of facility anywhere around this Chonyi County, Chonyi sub-county. Am I right? This facility is unique, and because it's unique, it means it's very expensive. See?
Yes.
So we should be very, very grateful. We should be grateful for that. Kwa hivyo, Mr. Matsuma, hatuna mengi ya kusema. Sisi tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie na akupe uwezo ili uweze kufanya mambo mengi zaidi. Kwa hivyo tunashukuru, asante sana Mr. Matsuma. Asante sana. Karibu. Thank you very much.
Hamjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Kwa wale wasionijua, mimi ndo babake Asma na Mnira. Mimi ndo naitwa Mwatsuma, lakini jina langu kabisa naitwa Bekiti. Kama mmesikia wakiimba Bekiti, Bekiti, Bekiti ni mimi. Na Kiti yuko hapa. Kiti niko naye pale, ana shughuli nyingi. Sasa yule ndo Kiti. Mimi binafsi tayari nasikia raha, manake ilikuwa ni kama promise nimeimade. Na si haikuanza jana wala juzi. Ni kwa muda sana, sababu mi pia nilisoma hapa kwa hii shule tu. Kwa hivyo shida za hii shule mi nazijua vizuri tu sana. Wakati wetu hatukuwa na vyoo hapa. Tulikuwa na choo kimoja pale cha boys na girls. Alafu si choo kama hizi zenu ambazo sasa hivi mnaziona. Ni choo tu, naona mnanielewa. Lakini kadri vile maisha yanaendelea, unaambiwa chochote kidogo utakachopata gawanyia wenzako. Mimi ilinisikitisha sana nilipokuja nikaona hichi choo hichi kilikuwa kina milango miwili, mmoja naona ni wa boys, mwingine ni wa girls. Ni hivyo, alafu kiboma kiko kwa huku. Mimi ndo niliodesha wakati huo pachimbe mashimo, lakini walivyochimba yale mashimo baadaye haikuenda vile ambavyo nilikuwa nataka. By then nikakaa tena, ilikuwa kwa akili sasa. Naona ndo huyu akaja na hilo wazo la kuwa sasa ni tujenge kitu ambacho kitaonekana. Alivyoniambia mimi sikumpinga, sababu ilikuwa iko tayari. Ndo tukianza hii mwaka jana, mnaiona haikusimama sababu tulikuwa tumeweka tayari mikakati. Na si kivyangu tu tayari mimi, nyuma yangu kuna watu ambao walikuwa wananiamini, na huwezi fanya kitu kama huna uaminifu. Lazima pia ukeep trust, ndo vitu viwe vitafanyika.
Hawa walinisaidia tukafanikisha ndoto, mpaka leo mna vyoo vitano vya wasichana na vyoo vitano vya wavulana na mahali kwa kuoga, ili ukipiga mpira ukimaliza kule unaweza kuoga. Kwa hayo machache, mimi naona ndoto yangu imetimia, kwa sababu nitakacho mimi ni watoto wawe wana mahali pazuri, wasichana wana mahali kwao, wavulana wana mahali kwao, na si moja. Unaweza ingia tu kwa nusu saa, wanaweza enda wengi sana, sababu hii shule ina wanafunzi more than Yeah.
Almost 500.
So kwa hayo machache hata sitaongezea. Mi nashukuru, mi nawashukuru nyinyi kwa kuwa wavumilivu. Maombi yenu pia yalifika kwa Mungu yakasikizwa, ndo maana yakawa. Kwa hayo machache mimi.
Ache! Amaya. Okerani ajale jeni manangira madzire kare lero. Aokerani mjata dzidzo linalale heshima ya mwenye mudzi. Hindeni be ukale vidzo sio manaza mana kikombe.
Okerani ajani ajeni manangira madzire kare lero. Aokeraye mjata dzidzo linalola heshima ya mwenye mudzi. Hindeni be ukale vidzo sio manaza mana kikombe.
Okerani ajale ajeni manangira madzire kare lero. Aokeraye mjata dzidzo linalala heshima ya mwenye mudzi. Hindeni be ukale vidzo sio manaza mana kikombe.
Okerani ajani ajeni manangira madzire kare lero. Aokeraye mjata dzidzo linalola heshima ya mwenye mudzi. Hindeni be ukale vidzo sio manaza mana kikombe.
Okerani ajale ajeni manangira madzire kare lero. Aokeraye mjata dzidzo linalola heshima ya mwenye mudzi. Hindeni be ukale vidzo sio manaza mana kikombe.
Okerani ajani ajeni manangira madzire kare lero. Aokeraye mjata dzidzo linalola heshima ya mwenye mudzi. Hindeni be ukale vidzo sio mana. Hindeni be ukale vidzo sio manaza mana kikombe.
Hindeni be ukale vidzo sio manaza mana kikombe.
Hindeni be ukale vidzo na kikombe.
Chris, naweza kaa hapa mimi?
Leo kaa hapa.
Na mashome, na mashome ana enu masidze kala maguje kusakalika kusaka.